Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia katika kipindi hiki cha Kanisa la Saa 11. Basi ninawaalika tena katika masaa haya mazuri, masaa ya jioni, masaa ambayo tunakwenda kujifunza somo la 330 lenye kichwa cha somo kinachosema uwekaji wazi wa makosa yanayokumbatiwa na lile linalodai kuwa kanisa la SDA. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Ninawakaribisha kutoka kule Kenya, kutoka Rwanda na kutoka kona mbalimbali za dunia. Tujifunze kwa pamoja hizi kweli za milele zilizopo katika Biblia na roho ya unabii, ili mimi na wewe tuweze kuchagua ni upande upi tutakaosimama katika nyakati hizi za mwisho. Upo nami James kama mwenyekiti wako wa siku zote, lakini pia tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika siku hii ya leo, ambaye kazi yake ni kuamsha watu kutoka katika usingizi wa kiroho. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe atufungulie kwa ombi. Baada ya ombi, mtazamaji, tuweze kuendelea. Karibu.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako haya masaa matakatifu ya jioni ya Sabato, tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, utusamee maovu yetu yote tuliyokutenda, tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na utupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Bwana, ututegemeze. Dunia iko kinyume chetu, lakini tunaomba utupe nguvu ya kunena neno lako kwa ujasiri. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 330 lenye kichwa kinachosema uwekaji wazi wa makosa yanayokumbatiwa na lile linalodai kuwa kanisa la SDA. Yaani hii SDA unayoiona ikijitangaza kanisa la Waadventista wa Sabato hawakulifai hata kuitwa kanisa la SDA.
Maana wameacha kupigana vita, wamekaa kula matunda ya huru. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 37.
Fungu la maandiko linasema hivi: wale wanaodhani kwamba hawatalazimika kamwe kuacha mtazamo unaoshikiliwa, kamwe kuwa na nafasi ya kubadili maoni, watakatishwa tamaa.
Asanteni. Yaani wewe usije ukawa biased kwamba mimi nimeamini hivi tangu utoto, nimeamini hivi. Hapana, lazima ufike hatua umwachie Mungu akontrol maisha yako, atawale maisha yako, maana mengine utakuta ambayo hukuyategemea. Na hapa hapa nakazania kwamba watakatifu 144,000 watanielewa na wengine wanaweza wasinielewe. Utangulizi. Je, machukizo ambayo tunapaswa kuugua na kulia ni masuala madogo tu? Tunaambiwa kwamba kutiwa muhuri kwetu kunategemea kama tunaugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa kanisani. Je, hilo ni swala zito? Jiulize, je, wapinzani wangu wanaugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote katika kanisa? Je, machukizo makubwa ambayo tunapaswa kuugua na kulia ni makosa madogo tu? Je, yanahitaji kutia chumvi au yanachukiza vya kutosha kwa Mungu kwamba kulingana na Ellen White na Mungu yanahitaji utimilizo mwingine halisi wa Ezekieli 9 kuanzia patakatifu pake, yaani lile linalodai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Mjumbe wa Mungu anasema, weka alama jambo hili kwa makini. Wale wanaopokea alama safi ya ukweli iliyowekwa ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayewakilishwa kwa alama ya mtu mwenye bafta ni wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika katika kanisa. Maranatha, ukurasa wa 240 aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, tabaka ambao hawahisi huzuni juu ya kushuka kwao wenyewe kiroho wala kuomboleza juu ya dhambi za wengine wataachwa bila muhuri wa Mungu. Maranatha, kurasa 240 aya ya pili. Je, wale wanaofafanua maasi ya kutisha ambayo ninaugulia na kulia kuwa ni makosa madogo tu watapokea muhuri wa Mungu? Je, damu ya wale wanaowachachusha kwa makosa itakuwa kwenye migongo yao? Hapa kuna baadhi ya makosa makubwa ya kanisa la SDA na nayataja yote, uende ukaanze kuyachunguza kwa makini, kwa sababu mahubiri karibu yangu yote yamejikita hapo, na ndiyo maana nisema kwamba ujumbe nilio nao au utume nilio nao kwa dunia ni kuiendea kwanza nyumba iliyo asi ya Israeli, ili angalau watoke Babeli, waamke, wasimame kwenye ujumbe. Kosa la kwanza, kosa kubwa zaidi lililofanywa na viongozi wa SDA na washiriki wengine wa kanisa ni kwamba waovu wanapepetwa kutoka kwenye kanisa linalodai kuwa la SDA. Unasikia? Eti waasi tunapepetwa, yani sisi tuliotoka, eti sisi ndio nini? Waasi. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na kosa hili wanaamini uongo kwamba hata kanisa lifanye nini, wabaya hatimaye watapepetwa. Hivyo mtu anapaswa kubaki na kanisa bila kujali uasi linaoufanya. Wasabato wengi watakuwa na hatia kishirika kwa dhambi isiyosameheka kwa sababu ya kosa hili baya. Ikiwa wabaya watapepetwa kutoka kwenye kanisa linalodai kuwa la SDA, basi kwa nini Ellen White alisema kwamba Ezekieli 9 itatimizwa kiuhalisia? Na nasemaje? Hebu nisomee hiyo nukuu yake kutoka katika barua ya 106 ya mwaka 1909. Nisomee hapo.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi: maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo,
Hebu rudia bwana, umechelewa. Anzeni katika Jifunze sura ya 9.
Inasema hivi: jifunze sura ya 9 ya Ezekieli.
Kwa hiyo tunaambiwa tujifunze sura ya Ehe, kwa makini, endelea.
Ya 9. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo, muda unapita na watu wamesinzia.
Wamesinzia.
Wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea kuchukuliana, anasema Bwana ataendelea kuchukuliana pamoja na watu ambao wana kweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao. Lakini wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu binafsi wa maisha, muda ni mfupi. Mungu anaita. Je, utaitika?
Je, utaitika?
Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni, hivi karibuni, kila shauri litakuwa limekatwa milele.
Ehe. Asante. Hiyo ni barua ya 106 ya mwaka 1909 ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano na wa saba, na vile vile Manuscript Releases volume 1 ukurasa 260.
Wa pili.
Anasema anzeni katika patakatifu pangu. Hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Bana, na kurudia swali, dhamana takatifu alizowapatia ni dhamana gani? Kwanza neno la Mungu, si ndio?
Neno la Mungu.
Pili, neno la Mungu.
Roho ya unabii.
Pili, fedha, si ndio? Walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao.
Zamana zao.
Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Mnasikia? Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuwaonyesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Kwa nini kungekuwa na uhitaji wowote wa Ezekieli 9 kuanzia kwenye patakatifu pake Yerusalemu ya kiroho ya kisasa, ikiwa wabaya wote wangepepetwa kutoka katikati yake? Eti wanasema sisi tunaotoka eti ndio waasi. Sasa kwa nini Mungu aanze kutandika kibao? Kwa nini kwa hawa wachungaji na watu wa kanisa la SDA? Kwa nini? Hasema Ezekiel 22:17 hadi 31 KJV inatuambia hasa mahali ambapo magugu na miiba hukusanywa kwa ajili ya kuchomwa moto na kuyeyushwa, kwamba wanakusanywa katikati ya nini? Ya kanisa au hekalu, ndio tanuru la kuyeyusha. Kosa kubwa la kutoamini kuwajibika kishirika ndiyo kinachowaharibu. Yaani wao hawaamini kwamba kuwajibika kishirika ni dhambi kubwa, kwamba dhambi imetendwa na Ted Wilson, lakini na wewe kwa sababu unakaa kwenye hili kanisa lililoasi unaishadidia, kwa hiyo lazima na wewe utaandikwe. Nasema kosa kubwa la kutoamini kuwajibika kishirika. Kanuni ya kuwajibika kishirika inapatikana katika Yoshua sura ya 6 na 7. Ellen White anaieleza hivi: ushuhuda yakinifu na wazi lazima uwepo katika kanisa, vinginevyo laana ya Mungu itashuka juu ya watu wake, hakika sawa na ilivyofanya juu ya Israeli ya zamani kwa sababu ya dhambi zao. Mungu anawahesabu watu wake kama mwili kishirika, wakiwajibika kwa dhambi zilizopo kwa watu kati yao. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 269. Katika makanisa yetu makubwa sana kuna maovu, kwa sababu haya yamekuwa na nuru kubwa sana. Hawana maarifa ya kweli ya Mungu na ya Yesu Kristo aliyemtuma. Chachu ya kutoamini inatenda kazi, na ikiwa haya maovu yanayoleta hasira ya Mungu Hayasahihishwi na washiriki wake. Kanisa zima linawajibika kwa ajili yao. Uvuvio wa kina wa Roho wa Mungu hauko ndani yao. Uwepo wa utukufu wa mfalme wa watakatifu na nguvu yake kutakasa kutoka katika unajisi wote wa kiroho havidhihirishwi kati yao. Wengi wanakuja kwenye mkutano kama waabuduji, eh? Church goers, kama mlango kwenye bawaba zake, eh? Unajua mlango kwenye bawaba si wenyewe ni kuswing tu hivyo hivyo kila siku. Asema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wanaendea katika njia zao za uovu, na bado wanajihesabu wenyewe kuwa waliobahatika, watu watii ambao ni watendaji wa neno. Unajisikia anasema nafurahi kwa Mwadventisti, anadhani kwamba Sabato kuwepo ndio itamfanya anusurike kwenda jehanamu, wakati anavunja amri zingine. Usalama bandia na utulivu katika Sayuni vinaongezeka. Amani, amani inatangazwa katika mipaka yake, wakati ambapo Mungu hajatamka amani. Wametumia vibaya mapatano ya amani. Kuna sababu ya kelele kupigwa katika mlima wangu wote mtakatifu. Wadhambi katika Sayuni wanapaswa kuogopa katika wakati ambapo hawategemei uharibifu wa ghafla. Kwa hakika utakuja juu ya wote walio katika starehe. Review and Herald, Desemba 23, 1890, aya ya 10. Kwa hiyo viongozi wanapofanya uasi wa dhambi usiosameheka, washiriki wanawajibika kwa hilo, kwa sababu ya mfumo wa msonge wa madaraka wa kanisa, ile hierarchy. Tedi kafanya dhambi, tulitakiwa ni sheria ni moja, futa ushirika. Kama hamwezi kumfuta ushirika, mwachie kanisa lake. Lakini wao wanakazana kwenda kuhubiri kwamba wabaya wamejitenga. Kwa nini kama tumejitenga, uharibifu uanzie katika patakatifu, uanzie katikati ya kanisa? Yaani Ezekiel 9 mstari wa 6. Kwa nini anzie hapo? Maana yake ni kwamba hawa wanaosema ni Waisraeli wametenda dhambi mbaya kuliko hata wapagani. Namba 2, kosa kwamba tunaokolewa kwa dhehebu, si ndio? Eti kwa sababu mimi ni Mwadventisti msabato, eh? Eti kwa sababu eti Waadventista wanaotunza siku ya saba, anadhani hilo jina litamfanya afanye nini? Aende mbinguni. Na hapa mjumbe wa Mungu anasema hivi, hatuokolewi kama kundi. Hakuna jina la dhehebu lenye wema wowote wa kutuleta katika upendeleo wa Mungu. Tunaokolewa kibinafsi kama waumini katika Bwana Yesu Kristo. Review and Herald volume 2 plus 464. Mmesikia kwa jamani? Mimi ni Mwadventista, zaa matunda, eh? Si ndio anasema, kazi wanasema sisi ni wana wa Ellen G. White, wana wa Ellen G. White. Zaeni matunda, msipozaa matunda Mungu atainua mawe yatakuja kukaa na Ellen G. White katika ufalme ujao, wakati ninyi mnakuwa kuni za moto wa milele. Namba 3, kosa kwamba lile linalodai kuwa kanisa la SDA ni kanisa la masalio, eh? Sisi ndio masalio, eh? Masalio si wana, jamani, njia ili masalio njia huwa ni pana au njia nyembamba?
Njia nyembamba.
Yani kama unapita mahali hata ofisini wanakushambulia na kutukana. Sasa eti sasa hivi kanisa mpaka limeingia Ikulu, wanamwalika mpaka rais anakuja kwenye sherehe zao. Hili bado ni kanisa la Mungu?
Hapana.
Tangu lini ujumbe wa Mungu umekuwa popular au umekuwa mashuhuri? Tangu lini watu wa Mungu waliwahi kukaribishwa Ikulu? Yesu alikaribishwa lini Ikulu? Asema mjumbe wa Mungu anasema chachu ya utauwa haijapoteza kabisa nguvu yake. Wakati ambapo hatari na kuhuzunishwa kwa kanisa vinapokuwa juu sana, kundi dogo sana ambao wanasimama katika nuru watakuwa wanalia na kuugua kwa sababu ya machukizo ambayo yanafanywa katika nchi. Lakini kwa namna ya pekee zaidi, sala zao zitapanda kwa niaba ya kanisa kwa sababu washiriki wake wanafanya sawasawa na kawaida za ulimwengu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 209 na 210. Wanavaa vimini, si ndio? Eh? Wanacheza kwa ile la papa, si ndio jamani? Wengine wana michepuko. Jamani, wa kundi dogo watakuwa nalia kwamba jamani, na hili kanisa nao limekuwa hivi.
Kumbuka kwamba kuna kikundi kidogo ambacho kinasimama kwenye nuru kinyume na washiriki wanaofanya kwa namna ya ulimwengu. Kundi dogo lililosimama kwenye nuru ndilo kanisa la kweli la Masalio. Yaani sisi tuliotoka huko ndani ambao tunasema hapana, hapana, vimini hivi na hivi, vaa hivi, asema sisi ndio kanisa la Masalio, wale sio masalio.
Ya kweli.
Maana zamani walikuwa ni wachache, sasa hivi si maandiko yanasema njooni kwangu enyi kundi dogo. Milioni 22 nao ni kundi dogo. Anasema wakati ambapo hatari na mafanikio ya kanisa ni wakati ambapo hatari na mafanikio ya kanisa ni mkubwa zaidi ni pale sheria ya kitaifa ya Jumapili inapotekelezwa kwa adhabu ya kutonunua wala kuuza na kifo. Je, ni nini yatakuwa maagizo ya kanisa linalodai kuwa la SDA kabla ya wakati wa siku ya 250 baada ya kupitishwa bungeni kwa sheria ya Jumapili? Yaani siku ya 250 baada ya kutangazwa amri ya Jumapili, asema kanisa litafanya kosa liletalo ukiwa au kosa lifanyalo ukiwa. Na narudia tena, lazima ujue kosa lifanyalo ukiwa na chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu linafanywa na Babeli. Kosa lifanyalo ukiwa linafanywa na wana wa Israeli wenyewe kwa uvunjaji wa Sabato. Sasa siku ya 250 kanisa litafanya kosa liletalo ukiwa la Danieli 8 kwa kuelekeza washiriki wake kutunza Jumapili kitakatifu. Mnasikia jamani? Yaani hili kanisa la SDA mnaoliona sasa hivi, kabla Yesu hajatoka patakatifu pa patakatifu, watakuwa nini? Sunday keepers. Angalia somo hili kwa sababu kwa nini hii inatokea katika siku ya 250? Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Bwana ana mateto na watu wake wanaojiita kuwa wake katika siku hizi za mwisho. Katika mateto haya watu katika nyadhifa husika au nyadhifa za kuwajibika watachukua njia ambayo moja kwa moja ni kinyume na ile iliyochukuliwa na Nehemia. Sio kwamba wataikataa tu na kuidharau Sabato wenyewe, lakini watajaribu kuiondoa machoni pa wengine kwa kuizika chini ya takataka za mila na desturi. Katika makanisa makubwa, katika makanisa na mikusanyiko mikubwa mikubwa ya wazi, wachungaji watawasihi watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma. Kuna maafa baharini na nchi kavu, na maafa haya yataongezeka, baa moja likifuata jingine kwa karibu, na kundi dogo la watunza Sabato wa dhati litatajwa kama wao ndio wanaoleta hasira ya Mungu ulimwenguni kwa kudharau kwao Jumapili. Review and Herald, Machi 18, 1884 aya ya 8. Kama kule Kenya wameandika nani? Wametoa sekta kwamba kuna kikundi kidogo ambacho kilishafutwa ushirika kutoka kwetu kinaabudia hapo kwenu. Hatuhusiki kabisa. Watatukana na kutuona kwamba sisi ni maadui, ndio tunaosababisha haya majanga na ndio tunaoleteza shida zote. Kama haya mafuriko, anasema ni hao waliojitenga. Wakati wao wana shift kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, sisi tutakuwa tumesimama pale pale kwamba Sabato hakuna kuivunja. Je, hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo ya Ezekieli 9 kuanzia kiuhalisia kwenye patakatifu pake? Sikiliza, Alf Rohne, afisa mkuu wa SDA aliye juu wakati huo, aliandika kitabu kuhusu Urusi. Anasema katika kitabu hicho kwamba wakati serikali ya Urusi ilipoagiza wazazi wa Kisabato kuwapeleka watoto wao shule siku ya Sabato, Baraza Kuu la SDA liliwaambia wazazi wamtii Kaisari badala ya Mungu. Unasikia? Ilikuwaje kuwa sawa kutotii amri za Mungu? Na ikiwa kanisa lilifanya hivyo wakati huo, je, imenyooka kuamini kauli ya Ellen White hapo juu kwamba kanisa litawaagiza washiriki wake kushika Jumapili? Kila mshiriki wa kanisa linalodai kuwa la SDA ambaye anajua uasi huo hapo juu anawajibika kishirika. Yaani wazazi wanagoma kupeleka watoto wapi? Shuleni kwa sababu ya kuvunja Sabato.
Kiongozi wa General Conference anasema kuna shida gani jamani? Tuitii nini? Mamlaka iliyo kuu. Ni sawa sana kwenye chanjo, si ndio? Chanjo ilipokuja, viongozi wanasema msikwepe nini? Chanjo. Hii chanjo ni ya papa. Lengo ni kupata 666, lakini walishinikizwa washiriki wakaenda kufanya nini? Kuchanjwa. Alafu anasema eti ni mchungaji wa nani? Wa kanisa la kweli. Kanisa la kweli, chanja siku ya Sabato. Dhambi kubwa sana ambayo haiwezi kusamehewa. Namba 4, kosa kwamba kanisa jingine la SDA lingefanyiza kanisa la nane. Ellen White alisema kwamba jumbe zote kwa makanisa saba zinatumika hadi mwisho wa wakati. Kwa hiyo hakuna matumizi ya Laodikia tu kwa kizazi cha mwisho. Majina ya makanisa saba ni ishara ya kanisa katika vipindi tofauti vya enzi ya Ukristo. Nambari hiyo inaonyesha ukamilifu na ni ishara ya ukweli kwamba jumbe, yaani wingi, zinaenea hadi mwisho wa wakati. Wakati ambapo alama zinazotumiwa zinafunua hali ya kanisa kwa pamoja na kwa ujumla katika vipindi tofauti katika historia ya ulimwengu. Acts of the Apostles ukurasa 585. Kwa mfano, katika Review and Herald ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1902, hali ya Efeso ilikuwa inatumika kwa makanisa ya Waadventista wa Sabato katika hali yao ya sasa. Na masharti haya ya Sardi na Efeso yanasisitizwa tena kuwa yanahusu sisi kama watu katika manuscript ya 18 ya mwaka 1903. James White alisema kwamba kanisa la kweli ni Philadelphia. Katika makala iliyochapishwa katika Advent Review mnamo Septemba 1850 na kamati ya uchapishaji chini ya uongozi wa James White, alisema kwa kumbukumbu msimamo wao ulivyokuwa tu kuhusu watakatifu 144,000 na kanisa la kweli la siku za mwisho. Kama utakavyoona waliandika hivi: sasa kwa hakika kama vile kanisa la Philadelphia lilivyo kanisa la kweli la siku za mwisho, kwa hakika watakatifu 144,000 wanatiwa muhuri kabla tu ya kuja kwa Bwana. Na hakuna mahali popote ambapo utapata kwamba Ellen G. White aliwahi kupinga tamko hili, ingawa utaona kwamba lilipingwa na wahariri wa SDA Bible Commentary. Je, unachagua kumwamini na kumfuata nani? Ellen G. White au hao wafafanuzi wa SDA Bible Commentary? Pia katika Ufunuo 3:10 hadi 12, Philadelphia inafanya kuwa nguzo katika hekalu, na Ellen White alisema katika Early Writing kurasa wa 19 kwamba ni watakatifu 144,000 pekee wanaoingia hekaluni. Kwa hiyo watakatifu 144,000 lazima wawe wa Philadelphia. Ikiwa kundi aminifu la Waadventista Sabato wa kweli liliunda kanisa lingine la nane, basi kauli ifuatayo ingemfanya Ellen White kuwa nabii wa uongo. Anasema hivi: Bwana Yesu atakuwa siku zote na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo mkuu wa uzima, aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapatia mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni hii na kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapothibitisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Mungu bila kujali nafasi yao kubwa walio nayo au wito wao mtakatifu wa juu, Bwana hawezi kufanya kazi nao. Hatimaye wengine huchaguliwa kuchukua majukumu muhimu. Lakini kama hawa baadaye hawatengenezi maisha yao kwa kuacha kila jambo baya, kama hawatengenezi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na wasipotubu atawaondoa kutoka kwenye sehemu yao na kuwafanya kitu cha aibu. Mungu haabudiwi kwa kazi za mikono ya wanadamu, kana kwamba alihitaji kitu, kulingana na Matendo 17:25. The Upward Look ukurasa 131. Mjumbe wa Mungu anasisitiza kwamba ahadi za Mungu zote zinatolewa kwa masharti. Mkitii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena Haya, Faith and Works ukurasa wa 47. Mungu hatatoa udhuru kwa dhambi kwa watu ambao walikuwa wameangaziwa nuru, hata kama alikuwa katika siku zao za uaminifu na usafi. Amewapenda na kuwapa ahadi maalum. Ahadi na baraka hizi daima zilikuwa za masharti ya utii kwa upande wao. Spirit of Prophecy Volume 2 ukurasa wa 54. Siku zote Mungu ametoa ahadi kwa masharti. Mkitii mtakula mema ya nchi. Lakini mkikataa na kuasi, hey, na wachapa fimbo saa 6 za mchana kama alivyomfanyia kwamba na iwe mbali nami, enough is enough. Nilikuita nikasema utakuwa tunu kwangu, bali sasa tu. Mbwa Mungu anamalizia kwa kusema kwamba Mungu alikuwa amewapa Wayahudi ahadi yake ya neema kwamba watakuwa hazina ya pekee kwake kwa sharti la utii. Lakini kama wangelikuwa waasi, basi angewakataa na kuwachagua watu wengine. Signs of the Times Volume 1 ukurasa 152. Namba 5, kosa kwamba hakuna mtu aliye na sehemu yoyote katika kutenganisha ngano na magugu. Na wanasema acha ngano na magugu ziendelee kufanya nini? Kukua pamoja. Ellen White alisema kwamba malaika watatu ni mfano wa watu waaminifu na kwamba malaika watatu anachagua ngano kutoka kwenye magugu. Hili linafanywa na ujumbe wa kupepetwa kutoka kwa waamini. Kisha nikamwona malaika watatu. Akasema, malaika wangu aliyeandamana nami, kazi yake ni ya kuogofya, utume wake ni wa kutisha. Yeye ni malaika ambaye atachagua ngano katika magugu na kuweka muhuri au kufunga ngano kwa ajili ya ghala ya mbinguni. Early Writings ukurasa 118. Malaika watatu, mjumbe wa Mungu anasema hakuna anayesikia sauti ya malaika hawa, kwa kuwa wao ni ishara ya kuwakilisha watu wa Mungu wanaofanya kazi kwa uwiano na ulimwengu wa mbinguni. Wanaume na wanawake wakiwa wameangazwa na Roho wa Mungu na kutakaswa kupitia ile kweli, wanatangaza jumbe hizo tatu kwa utaratibu wao. Kwa hiyo wanaofanya kazi ya kutenganisha ni sisi wanadamu, wanadamu walioitwa na Mungu ndio wanawakilisha malaika watatu. Selected Messages Volume 2 kurasa 387. Malaika watatu ni nani? Malaika aliyewakilishwa katika unabii akitoa ujumbe huu anaashiria kundi la watu waaminifu ambao kwa kutii maongozi ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake wanatangaza onyo hili kwa wakazi wa dunia. Ujumbe huu haukutakiwa kukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. The Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 199 hadi 200. Ujumbe wa kutenganisha ngano na magugu, limbukeni, wasukuma matoroli, watu ambao hawakwenda shule ndio watakaoufanya. Wasomi wote wana theolojia. Hey, anasema wasomi wachache kati ya 100 labda mmoja au wawili ndio watahusishwa, wengine wote ni kupotea mara kupotea. Kanuni hiyo hiyo iko kwenye Biblia ambapo wanafunzi waliambiwa na Yesu kwamba yeyote watakayemfunga duniani atakuwa amefungwa mbinguni. Mathayo 18:18. Amini na waambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani atakuwa amefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani atakuwa amefunguliwa mbinguni. Twende namba 6. Kosa linalokumbatiwa sana kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kamwe kanisa linalodai kuwa la SDA. Sema njoo kwenye zizi hili, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la hey, hiyo ni danganya toto jinga. Mjumbe wa Mungu anasema nawe Kapernaumu, yani Waadventista wa Sabato, ambaye ulikuwa na nuru kubwa, uliyeinuliwa mpaka mbinguni katika nafasi ya mambo ya kiroho, utashushwa chini hadi kuzimu. Kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Sodoma, ingalikuwako hata siku hii. Lakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe SDA. Review and Herald Volume 3 ukurasa wa 69 safu ya 3. Kauli iliyo hapo juu inaendana na kauli ya Ellen White kwamba Ezekieli 9 itatimizwa kiuhalisia kuanzia patakatifu pake kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na Ezekieli 9 mstari wa 6. Matamshi kama hayo yana pete ya nabii wa kweli. Kapernaumu ulikuwa mji kishirika, na kanisa la SDA katika vita wanawakilishwa kibiblia kama mji kishirika. Mji kishirika wa Yerusalemu utashushwa hadi kuzimu kama mji kishirika au kanisa, isipokuwa kwa mabaki wachache walioponyoka, kulingana na Ezekieli 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32, kama ilivyokuwa kwa Israeli katika maangamivu ya mwaka 70 baada ya Kristo ya Yerusalemu, chini ya mkono wa jemadari Tito. Namba 7, kwamba ni kanisa linalodai kuwa la SDA ambalo linaonekana kana kwamba linakaribia kuanguka lakini halianguki, si ndivyo wanavyotafsiri? Kauli iliyoko hapo juu imetafsiriwa visivyo na kutumiwa vibaya. Tulikuwa na somo hilo. Kanisa wanasema hivi, kanisa linaweza kuonekana kana kwamba linakaribia kuanguka lakini halianguki, linabaki wakati wenye dhambi ndani ya Sayuni watapepetwa kutoka, yani makapi yakitenganishwa kutoka kwenye ngano ya thamani. Hili ni janga la kutisha, lakini hata hivyo lazima lifanyike. Hakuna ila wale ambao wamekuwa wanashinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao watakaopatikana pamoja na waaminifu na wa kweli, wasio na doa wala waa la dhambi, bila hila vinywani mwao. Ni lazima tuvulishwe kujihesabia haki yetu na kuvikwa haki ya Kristo. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 324 aya ya 3. Angalizo, ni wazi kwamba kanisa ambalo halianguki linashinda. Hilo ndilo kanisa pekee ambalo Ellen White analizungumzia, kwa sababu anasema katika maeneo mengine kwamba Ezekieli 9 itaanza kiuhalisia kwenye patakatifu pake pa kanisa ambalo limebahatika kuwa na nuru kuu, yaani kanisa katika vita ambalo ni SDA. Testimonies for the Church Volume 5 plus 211. Na huu ndio mwisho wa angalizo. Ninataka kujaribu kuweka wazi kabisa kwamba kanisa linaloonekana kana kwamba linakaribia kuanguka lakini halianguki linafafanuliwa zaidi na Ellen White kama Sayuni, kanisa katika ushindi, yani the church triumphant. Na anasema kwamba ni kanisa wakati wa kipindi cha taabu kuu ya Yakobo linaloonekana kana kwamba linakaribia kuanguka kwa sababu limezingirwa na adui nyikani, lakini Mungu anaikomboa Sayuni inapoonekana kuwa imezingirwa na iko tayari kuanguka. Nisikia hapo jamani? 8, kwamba dhambi yoyote ambayo kanisa linayo au linaweza kufanya inaweza kusamehewa na kwamba kanisa haliko katika uasi. Ellen White alisema kwamba kama mtu atapotoka kutoka kwenye kilio cha usiku wa manane na ujumbe wa malaika wa pili, haingewezekana kurudi kwenye njia ya mbinguni. Hii inaashiria dhambi isiyoweza kusamehewa, na kanisa lilijitenga na njia hiyo kwa udugu wake wa kiekumene na Babeli, kinyume cha Isaya 8:9 hadi 13. Chaguo pekee lililotolewa katika aya hizo ni kukatwa vipande vipande, yaani kuungana na michakato ya kiekumene ni kukatwa nini? Unaishia kukatwa vipande vipande. Hiyo inamaanisha dhambi isiyoweza kusamehewa. Huu hapa ni ushahidi wa ziada wa kile kinachofanya dhambi isiyoweza kusamehewa kama ilivyotendwa na wanaodai kuwa kanisa la SDA katika vita au the Church Militant. A. Kupitishwa kwa viwango vya ulimwengu vya kutambuliwa kitaaluma mnamo mwaka 1900 30, yani accreditation ya ulimwengu. Tukachukua mitaala yao tukaja kuiweka kwenye mitaala ya Mungu tukatupa nje. Hiyo dhambi haisamehewi. Watoto wetu tangu miaka 1930 wameuzwa Babeli, wameuzwa Babeli kwa sababu elimu ndiyo kitu cha kumkomboa mtu. Kama elimu unampelekea shetani, unachotegemea ni nini? B, ukiukaji wa jumbe za malaika wa kwanza na wa pili kupitia ukiukaji wa kiekumene wa Isaya 8:9 hadi 4 kuanzia miaka ya mwisho ya 1950 na kuendelea. Yaani maana yake ni kwamba wewe kama unaungana na wapagani, kina Barnhouse na Walter Martin, unaenda kusalimisha mafundisho yako, utawaambiaje watu tokeni Babeli au umeanguka umeanguka Babeli? Wewe mwenyewe umeshakuwa Babeli. Si kurudi kwenye maovu ya mababa wa Adventista, si ndio? Anasema wameyarudia maovu ya baba zao kama matokeo ya ushirika wa kiekumene, shauri na muungano na Babeli iliyoanguka. Yaani maana yake tunaporudi huko tunaenda kubugia matapishi maovu ya baba zetu. Namba D, kuwasilishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Na wengine wanatoka vifua mbele wanasema Utatu Mtakatifu uko katika maandiko. Ni kutojua, au wakati mwingine wengine wameajiriwa na Vatican. Anasema kwamba ambalo hilo fundisho linapinga kafara ya upatanisho ya Bwana wetu na mwana wa Mungu katika patakatifu pa mbinguni katika kufanyika kwake mwili. Yaani patakatifu na upatanisho vimetoweka. Kwa lugha ya Ellen G. White ni sanctuary gone, atonement gone. Ukishaasilisha Utatu Mtakatifu ni kafara ya Kaini, kafara isiyokuwa na damu, na nani ataokolewa? Kwa hiyo hao ni wampinga Kristo. Kwa hiyo SDA kwa kukubali fundisho la Utatu Mtakatifu ni kampuni nyingine ya mpinga Kristo. Na mpinga Kristo maandiko yanakuambia kwamba hata kuwasalimia tusiwasalimie, hata chakula tusiwape, maana hao ni mashetani wenyewe. Mafundisho ya Injili tatu tofauti na kanisa linalodai kuwa Waadventista wa Sabato. Yaani kila mtu, kila mchungaji anakuja na version yake ya Injili. Mfano, wiki iliyopita mchungaji Mbaga alifundisha juu ya Utatu Mtakatifu, anachukua sturi kama nini? Kielelezo. Yaani angekuwa karibu ni kwa sababu taandika kiboko. Yaani hata theolojia yao wako kinyume kabisa. F, kuanzishwa kwa mchakato mpya ambao umetimiza kila vigezo vilivyoorodheshwa na Ellen White katika Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205, au tungesema Omega ya Wasi, mchakato ambao unamuondoa Mungu baadaye unamweka nani? Shetani. Maana ukishaondoa kafara, yani ile fundisho la hema takatifu kuweka Utatu Mtakatifu, maana yake mpinga Kristo shetani mwenyewe ndiye anauongoza. Na G, kuibuka kwa umizimu wa enzi mpya kanisani kama inavyofundishwa na semina za enzi mpya za Loma Linda na mjadala wa Leland Kaiser. 9, kwamba kanisa la SDA haliwezi wala halitakuwa sehemu yoyote ya Babeli. Nawaambia kanisa la SDA haliwezi kuwa nini? Sehemu ya Babeli. Hivi ndivyo Ellen White anavyosema juu ya swala hili. Anasema wale wanaofikiria kuwa kanisa katika vita ni kanisa katika ushindi wanafanya kosa kubwa. The Upward Look ukurasa 152. Ellen White ana kauli za wazi kwamba kanisa la SDA katika vita lingeweza kweli kuwa dada kwa Babeli iliyoanguka. Na anasema hivi, ni lazima kama watu tuamke na kutakasa kambi ya Israeli. Anasema uasherati, mahusiano yasiyo halali na mazoea machafu yanaingia kati yetu kwa kiwango kikubwa. Tuko hatarini kuwa dada kwa Babeli iliyoanguka kwa kuruhusu makanisa yetu kupotoshwa na kujazwa na kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Barua ya 51 ya Septemba 6, 1886. Angalia pia Manuscript Releases namba 449 kurasa wa 17 hadi wa 18.
Pengine anasema ulimwengu usiingizwe kanisani na kuolewa na kanisa. Kwa njia ya muungano huu pamoja na ulimwengu, kanisa litanajisiwa, yaani litakuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa 265 ya Novemba 17, 1991. Review and Herald tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1995 aya 4. Umesikia jamani? Kanisa nini? Ulimwengu usiingizwe Kuna gwaride la papa, si ndio jamani?
kanisani.
Vijana wanavaa vimini, watu wanafuata mitindo ya nini? Ya kidunia.
Wachungaji kuwa wanawake.
Ehe, hayo mambo ya mashoga na malesibian yetu nao wanakuwa na kwaya yao kule Marekani. Huo ni uasi mara uasi. Kwa hiyo unaweza kuona wazi kwamba Ellen White aliona kuwa inawezekana kwa kanisa katika vita kuwa wafisadi na dada kwa Babeli iliyoanguka. Wanasema eti malango ya kuzimu hata lishinda. Limeshashindwa vibaya mno. Hata hivyo alisema kwamba kanisa la kweli la SDA katika ushindi linaloshika amri na ujumbe wa Laodikia lingekuwepo daima, hata kama kanisa katika vita lingekuwa dada aliyeanguka kwa Babeli. Yani the church triumphant ingekuwepo, na hata sasa hivi silipo, hawa waliotoka humo wanasalia manyumbani, ndio the church triumphant. Wanasimama kwenye nini? Misingi ya zamani. Kanisa linalodai kuwa la Waadventista wa Sabato lilichagua baadhi ya kauli za Ellen White juu ya jinsi kanisa la kweli la SDA katika ushindi kamwe lisingekuwa Babeli, na likatumia kauli hizo kwa kanisa la SDA katika vita. Kauli hizi zilizochaguliwa kwa uangalifu zinaonekana katika kitabu kilichowekwa pamoja na viongozi wa kanisa la SDA kiitwacho The Remnant Church. Mahali pengine kauli hizi zilizochaguliwa kwa upendeleo zinaonekana katika kurasa za kwanza za 50 hadi 60 za Testimonies to Ministers, ambazo pia ziliwekwa pamoja na viongozi wa kanisa. Ni vyanzo hivi ambavyo vina idadi kubwa ya kauli hizo zilizochaguliwa kwa uangalifu. Hakuna hata moja ya vyanzo hivi iliyo sawa na kanuni ya uzito wa ushahidi kwa kutoa yoyote ya kauli za Ellen White kuhusu jinsi kanisa la SDA katika vita lingeweza kuwa dada kwa Babeli iliyoanguka. Na ndiyo maana mimi tunapoanza kuuliza ni pamoja au kubishana, sema let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kuchanganya. Alafu tukienda mbele nasema weight of evidence formula, kanuni ya nini? Ya uzito wa ushahidi. Kama mashahidi wawili wanasema tulimuona akiiba maembe, alafu mashahidi sita wakasema hatujamuona. Eh bwana, kama wewe ni hakimu unachukua ushahidi wa wawili au wa watu sita?
Watu sita.
Ehe. Ndiyo maana hata wengine naona hata ile Sabato wako nauliza sijui ubatizo kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, ubatizo kwa jina la Yesu. Na juma lijalo eti ndio mjadala. Hatufanyi mjadala ili tupige kura. Hata mkapiga kura mkasema ubatizo ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mtanishinda, lakini kwa Mungu hasa watakatifu 144 na watoa knockout. Maana mimi najua kwamba Petro anapofufuka hata batiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maana huo ni ubatizo wa nani? Wa Konstantini. Kwa hiyo weight of evidence formula, kanuni ya nini? Ya uzito wa ushahidi. Asema huu ni upotoshaji wa kuchukiza wa ukweli kuhusu jambo hili. Huu ni mfano halisi wa jinsi viongozi wa SDA walivyotumia maandishi ya Ellen White kuunga mkono makosa yao walioyapenda. Yaani kwamba eti hili ndio kanisa katika ushindi. Wakaenda wakaleta mafundisho ya Katoliki, wakaweka hapo. Watu wanaokataa kuyafuata ndio yatasema wabaya wanafanya nini? Wanatoka. Tunabaki sisi wema. Wakati ukiwaangalia hata kwa macho, hata kwamba sina mzani wowote, kazi kuwanga tangu alfajiri hadi jioni, alafu anasema kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu au danguro. Anasema katika Selected Messages volume 2 kurasa 396 na 397, kichwa chenyewe cha sura hii ni kanisa katika ushindi. Unasikia? Hata hivyo kanisa katika vita daima linayatumia maneno haya kwake lenyewe. Tunapaswa kukumbuka kwamba kanisa likiwa dhaifu na lenye dosari ndilo chombo pekee duniani ambacho Kristo anakipa heshima yake kuu.
Analichunga daima kwa bidii na kuliimarisha kwa Roho wake Mtakatifu. Tumaini ulinzi wa Mungu. Kanisa lake linapaswa kufundishwa likiwa limedhoofika na lenye dosari kama lilivyo, ndilo chombo cha heshima kwake kuu. IBD ukurasa wa 396. 10, kwamba mara tu kanisa linapochaguliwa kuwa masalio walioitwa kutoka, huwa hivyo kila wakati, eti kwa sababu umeitwa na mbwembwe zote za ambazo Mungu anatuwekea tutaendelea kuwa hivyo. Hapana. Ahadi za Mungu zote hufanywa kwa masharti. Umesikia jamani? Ahadi za Mungu ni za nini? Za masharti.
Masharti.
Faith and Works ukurasa wa 47. Mungu hatatoa udhuru kwa dhambi kwa watu ambao walikuwa wameangazwa, hata kama yeye katika siku zao za uaminifu na usafi alikuwa amewapenda na kuwapa ahadi maalum. Kanisa la Masalio, kanisa la kweli SDA, akasema ndio kanisa langu, lakini walipo bugi step, walipolima mbuga, Mungu anasema tu na iwe mbali nami, maana Mungu ni mtakatifu. Sasa mtanileteaje dhambi zenu? Ahadi hizi na baraka daima zilikuwa juu ya sharti la utii kwa upande wao. Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 54. Mungu alikuwa amewapa Wayahudi ahadi yake ya neema kwamba watakuwa hazina ya pekee kwake kwa sharti la utii, lakini ikiwa wangekuwa waasi, basi angewakana na kuchagua watu wengine. Signs of the Times Volume 4 ukurasa 152. Umesikia kwa jamani? Ahadi za Mungu Wayahudi walizitafsiri vibaya kama Wasabato wa kisasa. Wayahudi walikuwa wamejidanganya wenyewe kwa kutafsiri vibaya maneno ya Bwana kupitia manabii wake juu ya upendeleo wake wa milele kwa watu wake Israeli. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu. Mnasikia jamani? Asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. Yaani mnapoondoa amri zake, mnapoondoa ufunguo wa maarifa, alafu mnabaki na jina eti sisi ni Waadventista wa Sabato na jina zuri, wakati ndani ni Prado yenye injini ya muhogo. Mungu anasema tu siwataki. Asema Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote walioyatenda, asema Bwana. Yeremia 31 mstari wa 35 hadi wa 37. Namsikia Bwana anakula kiapo, pamoja na kwamba nikawapia ahadi nzuri, hey, kwamba nitawapaza mpaka kule mbinguni na vitanda vyao vitakuwa vya dhahabu, lakini kwa kuasi Mungu anasema tu na iwe mbali. Anasema maneno haya Wayahudi waliyatumia kwao wenyewe, na kwa sababu Mungu alikuwa amewaonesha upendeleo na rehema nyingi sana, walijidanganya wenyewe kwamba bila kujali dhambi na maovu yao bado angewahifadhi kama watu wake waliopendelewa na kuwamwagia baraka maalum. Walitumia visivyo maneno ya Yeremia na walitegemea wokovu wao kwa kuitwa wana waliochaguliwa wa Ibrahimu. Sisi ni wana wa Ibrahimu, wana wa Ibrahimu, wana wa Ellen G. White, wana wa Ellen G. White, wana wa Ellen G. White. Mungu atachagua mawe yataenda kuketi pamoja na Ellen G. White wakati wa Sabato wa kisasa, wote wanatupwa nje. Kama kweli wangali stahili jina la watoto wa Ibrahimu, wangalifuata mfano wa haki wa baba yao Ibrahimu na wangefanya kazi za Ibrahimu. Hii imekuwa hatari ya watu wa Mungu katika vizazi vyote, na hasa hii ndiyo hatari ya wale wanaoishi karibu na mwisho wa wakati. Mungu asingesamehe kwa vyovyote dhambi kwa watu ambao walikuwa wameangaziwa, hata kama angekuwa katika siku zao za uaminifu na usafi amewapenda na kuwapa ahadi maalum.
Ahadi hizi na baraka daima zilikuwa juu ya sharti la utii kwa upande wao. Bwana alitamka kwa kinywa cha Musa baraka juu ya watiifu na laana juu ya wasiotii. Review and Herald Volume 1 ukurasa 123. Bwana, wewe nikuuliza siku ile kwamba mwanamke umetoa mahali anaenda kuzini saa 6 za mchana, unafanyaje?
Nachukua na hela yangu
Na mahali yangu mnirudishie, sijapatamu faida yoyote.
yoyote.
Kwa hiyo ndio msije mkadhani kwamba eti kwa sababu Mungu amewachagua Waadventista wa Sabato bila kujali madudu wanayoyafanya eti lazima awapeleke mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba Bwana Yesu atakuwa siku zote na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo mkuu wa uzima, aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapatia mataifa. Tunaita nini? Power shift. Umekataa kutii, naondoa ufalme na wapatia wengine. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni hii na kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapothibitisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Mungu bila kujali nafasi yao kubwa walio nayo au wito wao mtakatifu wa juu, Bwana hawezi kufanya kazi nao. Hatimaye wengine huchaguliwa kuchukua majukumu muhimu. Lakini kama hawa baadaye hawategemezi maisha yao kwa kuacha kila jambo baya, kama hawatengenezi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na wasipotubu atawaondoa kutoka kwenye sehemu yao na kuwafanya kitu cha aibu. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17 mstari wa 25. Na hapo hadi Luka ukurasa 131. 11, kwamba kanisa linalodai kuwa la SDA ni bi harusi mama, si ndio jamani? Masalio watakatifu 144,000. Ndio maana ukiwaambia mbona wameshazidi 144,000, wanawaambia it is just a symbolic number. Ni namba nini? Wakilishi. Lakini bi harusi ni nani? Kanisa la SDA, kanisa linaloshinda. Ellen White alisema kwa wazi kwamba ni watakatifu 144 pekee wanaoingia kwenye hekalu la Mlima Sayuni kulingana na ile Writings ukurasa wa 19. Alirejelea watakatifu 144 kama masalio au mabaki, kizazi cha mwisho ambacho kinabadilishwa bila kuonja mauti. Je, SDA wote kuanzia mwaka 1844 wanabadilishwa bila kuonja mauti? Je, kwa ufafanuzi wa Ellen White, SDA wote ni masalio? Anasema mwanamke ni ishara ya kanisa na masalio ya kanisa huwakilisha Wakristo wa kizazi cha mwisho cha watu wanaoishi kabla tu ya ujio wa pili. Joka anafanya vita juu ya hawa kwa kutunza amri za Mungu, Sabato na yote, na ushuhuda wa Yesu Kristo ambao kulingana na maelezo yaliyovuviwa ya sura ya 19 mstari wa 10 ni roho ya unabii. Hapa hatimaye kuna sababu za joka kufanya vita juu ya masalio. Wanafundisha utunzaji wa amri 10 na uamsho wa karama, na wanakiri karama ya unabii kati yao. Wakati Ibilisi anapoweka mguu wake kwenye amri ya 4 na mwingine kwenye karama zilizowekwa katika kanisa la Kristo, basi ukuu wake wa kishetani ulikuwa umejazwa na furaha kulipiza kisasi. Lakini wakati masalio ambao Mungu anapanga kuwakamilisha kwa ajili ya kubadilishwa ili kwenda mbinguni bila kuonja mauti, wakaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, wakaende katika njia hiyo. Basi joka anakasirika na kufanya vita juu yao. Kwa nini shetani anafanya vita? Kwa sababu wanashika amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Hao wengine wamesha salimu amri. Roho ya kweli ya jeshi la joka ambayo kwa namna fulani inaendelezwa, inaelezwa waziwazi katika Isaya 30 mstari wa 8 hadi wa 13 kuwa inadhihirishwa kabla tu uharibifu wa ghafla wa wale wanaochukia ushuhuda na wanapenda mambo laini na yadanganyayo. Spiritual Gifts Volume 3 ukurasa wa 26 na wa 27. 12.
Kwamba ujuzi wa kweli wa asili ya ubinadamu ya Yesu Kristo sio muhimu kwa wokovu, yani the nature of Christ, yani ujuzi, yani wao kwa sababu wamechagua kumwabudu Kristo asiyejulikana, Kristo wa Vatican. Yeye anasema kwani hiyo inasaidia kitu gani? Anasema sikiliza hapa na nukuu sasa, anasema washiriki hawa au wana matengenezo, sawa jamani, wanashikilia misimamo fulani juu ya asili ya ubinadamu ya Kristo, asili ya dhambi na fundisho la haki kwa imani katika mazingira ya nyakati za mwisho. Kanisa la ulimwengu halijawahi kuona mada hizi au asili ya Kristo, asili ya dhambi kama muhimu kwa wokovu wala kwa utume wa kanisa la Masalio. Mnasikia hapo? Wao wenyewe wanasema kanisa la nini? La kiulimwengu. Yani hii mambo ya asili ya Kristo na shida gani? Asili ya dhambi. Yani wewe tenda dhambi kumbuka kufanya nini? Kutubu. Anasema hakuwezi kuwa na umoja wenye nguvu ndani ya kanisa la ulimwengu la watu wa masalio ya Mungu kadri ambavyo sehemu zinazoshikilia maoni haya zinatoa sauti na kuyahamasisha katika Marekani kaskazini na pia katika mgawanyiko wa ng'ambo. Yaani kama kwamba watu wanasema kwamba lazima tujue haya mambo kule Marekani na hizi division za nje, hayo mambo sio ya muhimu. Mada hizi zinahitaji kuwekwa kando na sio kusisitizwa kwa watu wetu kama masuala muhimu. Achana na haya mambo, eh? Issues the Seventh Day Adventist Church and Certain Private Ministries, kurasa wa 241. Kristo alichukua asili yetu ya kibinadamu ili kuthibitisha kwamba tunaweza kushinda kwa asili yake ya uungu, Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya binadamu wetu. Ndiyo maana alitupa karama hiyo. Hebu nisomee hiyo nukuu bwana.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake.
Ehe. Mfariji, si ndio?
Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
Ehe, yaani ehe.
Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi.
Ehe, asante. Endelea.
Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa.
Roho. Endelea. Roho.
Roho alitolewa kama wakala huisha.
Wakala anayehuisha, regenerating agent.
Na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kulisi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei ya 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42.
Nisomee na Petro wa pili 1:4.
Inasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Kwa hizo washirika wa tabia ya uungu. Endelea. Ni Petro wa pili 1:4. Haya, nisomee na hiyo nyingine tena.
Anasema yeye Kristo aliteseka iliyokuwa yetu
Yeye aliteseka mauti. Hiyo ni past tense, si ndio? Kusudi
kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake.
wa sasa hivi, si ndio? Uzima uliokuwa wake ni nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, si ndio? Ndio anatupatia sisi wote waliompokea, aliwapa uwezo kuwa wana.
Wana.
Pasipo Roho Mtakatifu wa Kristo hatuwezi kuzaliwa mara ya pili, hatuwezi kuumbwa upya. Hiyo inapatikana katika The Desire of Ages ukurasa wa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 na wa 6. Kafara ya Kristo kama upatanisho kwa dhambi ni ukweli mkuu ambao kuzunguka huo kweli zingine zote hukutana. Ninaleta mbele yenu mnara mkuu wa juu kabisa wa rehema na uhuisho, mwana wa Mungu aliyeinuliwa msalabani. Gospel Workers ukurasa 315 aya ya 2. Asili ya ubinadamu wa Kristo inahusika kabisa na kafara yake katika upatanisho wa dhambi ya mwanadamu.
Hivyo asili ya mwanadamu ya Kristo ni kiini cha ukweli mkuu ambao kweli zingine zote hukutana. Ukisema asili ya Kristo ina faida gani? Unataka kutuambia tukapotee. Na hiki ndicho ambacho kanisa la SDA linawaambia washiriki kwamba mambo ya Kristo achana nayo hayo. Yaani asili ya dhambi, asili ya ubinadamu wa Kristo haina maana yoyote. Lakini usipojua asili ya Kristo, ubinadamu wake ukoje, dhambi namna gani, sio rahisi kuishinda. 13 nadhani ndio itakuwa ya mwisho kwa leo, kwamba ujuzi wa kweli wa ujumbe wa patakatifu kama unavyohusiana na siku halisi ya upatanisho sio muhimu kwa wokovu. Eti hema takatifu, chumba kini, unashindwa kuelewa kwamba bila kafara hakuna atakayeokolewa. Wengi wa viongozi wa sasa wa SDA wanakataa kwamba inawezekana kushinda dhambi zote zinazojulikana upande huu wa kutukuzwa. Wanakanusha theolojia ya kizazi cha mwisho inayohusisha bi harusi wa Kristo, yani watakatifu 144,000, ambapo bi harusi huyo atakuwa mkamilifu vya kutosha kusimama bila mpatanishi tangu wakati Yesu anaondoka patakatifu hadi atakapokuja kwa ajili yetu mawinguni. Imani potofu iliyotajwa hapo juu namba 13, msingi namba 13 inazuia mafundisho ya kibiblia kuhusu watakatifu 144,000 kwa athari kwamba hawana makosa. Pamoja na hivyo, hukusanywa dhidi ya ujumbe wa patakatifu na upatanisho ambapo Yesu anampa mwanadamu Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, kwa ajili ya kushinda dhambi. Dhambi lazima ikome kabla ya Yesu kutoka patakatifu, kwa maana hakungekuwa na mtu wa kusuluhisha dhambi baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo, kwa imani potofu ya viongozi wengi wa SDA leo, basi patakatifu pametoweka na upatanisho umetoweka pia. Kwa Kiingereza wanasema hivi, sanctuary gone, atonement gone, meaning to say kanisa limekuwa pia Wakatoliki wanaoendesha misa ya siku, wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, wajaposema wao ni masalio labda ya shetani.
Jumamosi.
Viongozi wote na washiriki ambao hawakubaliani na makosa ya uokoaji yaliyosemwa ya viongozi wengi ambao yanaharibu kikamilifu jumbe za patakatifu na upatanisho, bado wanawajibika kishirika kusaidia kifedha wale wanaofundisha makosa makubwa kama haya. Ndio maana nasema zaka unawapelekea nini hao watu? Hao ni waasi, usiwapelekee zaka, maana unapopelekea zaka na sadaka unawatia shime katika uasi wao, na wewe utawajibika, maana umechangia serikali ya shetani. Muulize mchungaji wako kama kushinda au haki kwa imani katika mazingira ya wakati wa mwisho ni au sio muhimu kwa wokovu. Unamuuliza mchungaji, kuna uwezekano wa kushinda dhambi? Tenda dhambi ukumbuke kutubu. Je, ni mfuate huyo mchungaji? Hapana. Tutaendelea kesho na somo hili. Tunaendelea, tunajaribu kufanua kila mada ya makosa wanayoyakumbatia na kudhani kwamba ni mafundisho ya kweli. Hitimisho. Katikati ya vyuo vinavyochanganywa utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa.
Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani. Kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1997. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu au kitabu viko hapa vine, kingine nadhani wiki hii kitakuwa hapa. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Kama unachukua vingi 2,500. Kule Kenya kinauzwa shilingi 300, kiko pale kwa Onderi. Kingine shirika la kanisa la Mungu. Haya, hapa tunakiuza shilingi 6,000. Kwa Onderi nadhani 350 au 400. Haya, kuna kingine kinaitwa Neno Alifanyika Mwili, Uungu ni Nini? Unaona kama haya mabishano yanaendelea kwamba eti tubatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu au kwa jina la Yesu. Sio kipindi hiki cha transition unapoenda kuendea ufalme. Soma kila kitu ujue, weight of evidences. Kama mashahidi watatu wanasema ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Si shahidi mmoja tu, Mathayo, wengine wote na mitume kwa jina la Yesu. Tunaenda na yupi sasa? Haya, hata Ellen G. White muunganishe huko, tumeshapata wawili. Japokuwa ni kwa sababu hatumsomi vizuri Ellen G. White, ndio maana tunakurupuka na kudhani kwamba alikuwa amepata vitu vyote. Kwa hiyo sasa tuenda na nini? Na kanuni ya ulimwengu. Kanuni ya ulimwengu hiyo, kanuni ya Naisia ya mwaka 325, kubatiza watu ili kupendezesha hawa wapagani. Hapana, hapana. Kanisa la shati rejea katika hali ya Efeso, farasi mweupe akatoka, ali akishinda apate kushinda. Tunashinda kwa kuwa na kweli zote za nini? Za milele. Maana ya kilio kikuu ni uelewa sahihi katika maandiko yote, Biblia na roho ya unabii, ndio tunaita nini? Kilio kikuu. Utatoaje kilio kikuu wakati unajua utumbo utumbo tu na mafundisho ya uongo? Hapana. Haya, hiki ni shilingi 8,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato, kurasa 400 sijui na ngapi, shilingi 16,000. Soma vitabu upate maarifa, na vibooklets vingi vinatoka na vipeperushi nadhani nimeshavipata karibu title 37. Soma hivi vitu na bado tunaendelea kukuletea, muda hauko mbali, mambo yanaenda kuharibika. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate nini? Shauri. Soma vitabu hivi ukate nini? Shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Jamani, labda nifanye hivi. Nilidhani kazi ni ndogo, sasa wakubatizwa wamekuwa wengi. Unanipigia simu na kuelekeza kama watu wako Tanga kule, Mzee Kimamule yupo. Kama wako kule Mbeya, Nanika Zinza yupo. Yaani kila sehemu nikisema nikabatize kila watu nitakufa kesho. Kwa hiyo inabidi kazi nyingine niwaache nao watu wafanye. Wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tumalizie somo hili. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba Bwana ututie shime na kutuimarisha katika kweli zote. Amsha wana na binti zako ambao wanafuatilia mafundisho haya, ili wakapate kulinganisha haya mambo na kuona kwamba ndivyo yalivyo. Wakishalinganisha, wape ujasiri wakakate shauri, hata kama ni kuuawa. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.